Na michezo wa Cawabe Media, karibu sana tuziangaze taarifa za kimichezo siku nyingine tena ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mnyama Simba yupo pale nchini Angola, mchezo wake wa marudiano dhidi ya Petro de Luanda, lakini Young Africans na yeye ni dhidi ya FAR Rabat. Nipo na Dr. Mo, kwa sasa ni mchambuzi, tunaenda ongea naye kitactic zaidi, kiundani zaidi, mara baada ya purukushani kadhaa kutokea hapo nyuma, lakini leo hii ni uchambuzi zaidi na tutuambia kwamba watacheki mpira wapi, kuiangalia timu yao ama wameshaikatia tamaa. Kwa vizuri mzee.
Tujakataa tamaa, ingawa possibility ya kufuzu kwenda robo finali ni ndogo sana, tuseme tumeshatolewa, lakini kuikatia tamaa timu yako bado sisi hatujakatia tamaa timu yetu, kwa sababu tunajua hiki ni kipindi cha mpito, ni transition period, tutakuja tutakaa vizuri nadhani msimu unaokuja. Kwa hiyo kimsingi leo tunashuka dimbani dhidi ya Petro Atletico de Luanda pale nchini Angola, jijini Luanda. Ni mechi ambayo ni nzuri, yana mvuto aina yake. Ukitizama mechi ya awali dhidi ya Petro Benjamin Mkapa tulifungwa bao moja, bao ambalo lilizua mashaka mengi na sintofahamu za hapa na pale. Kwenye dimba la nyumbani Simba anakufa bao moja, lakini leo tunakwenda kucheza nao. Kimsimamo wanaongoza msimamo katika kundi letu ni Stade Malien akiwa na alama 8, akifuatiwa na Esperance de Tunis alama 6, then wanakuja Petro wenyewe akiwa na alama 5, wa mwisho ni Simba na alama 1. Leo tukishinda maana yake tunatengeneza heshima kwamba hatujamaliza tukiwa na alama 1. Yes, maana mimi natamani leo tushinde na kwa uwezo wa Mungu tunaweza kupata matokeo leo, ingawa tumechelewa kupata matokeo, lakini ni sehemu ya kujipanga kuelekea msimu ujao kuwa imara zaidi. Kwa hiyo ni wana Simba wote la yangu kuiunga mkono timu yetu hasa leo ambako inashuka dimbani ili iweze kufanya vizuri kwenye mchezo huo ambao tutauangalia Magomeni Kiduli pale. Kwa wanachama wote na mashabiki ambao wataweza kufika basi waweze kufika kwa ajili ya kutazama mchezo huo.
Sawa. Pengine sasa kwa namna ambavyo umekiangalia kikosi cha Simba, imeonyesha mchezo mzuri dhidi ya Esperance hapa nyumbani Tanzania, lakini pia mlicheza na Petro wakamifunga hapa Dar es Salaam. Kitu gani ambacho unadhani kitaenda kuongezeka leo kwa mwalimu Steve Barker kupitia kikosi chake, ama tuzoee tu vile vile kuhusiana na kikosi cha Simba? Ama unaweza kuona kitu cha tofauti leo?
Utofauti upo hata kwenye mechi ya Esperance kuna utofauti. Shida ya kwamba ni kwa sababu tuliruhusu magoli mawili yarudishwe, lakini muunganiko wa timu, kucheza kwa bidii, kuprocess, kutengeneza nafasi kulionekana, isipokuwa tu ni uzembe mdogo ulifanyika tuka concede magoli mawili. Steve Barker sio kocha mbaya, ni kocha mzuri ambaye ni mwalimu ambaye tactically ana weledi mkubwa sana kwenye uwanja wa nyumbani na ugenini. Ukiangalia hata msimu huu pamoja kwamba Simba tumepoteza mechi karibia zote, lakini unaona hata kuruhusu magoli kumekuwa ni machache sana akiwa kwenye ardhi ya nyumba ya ugenini. Tukiwa ugenini Simba tumeruhusu dhidi ya Stade Malien 2-1 na almanusura tutoke draw ile mechi. Tukiwa ugenini Simba tumecheza dhidi ya Esperance. So unaelewa? Tumeruhusu mabao mawili. Bao moja, umeelewa? Unaona jinsi gani ambavyo mechi ilivyokuwa ngumu. Kwa Simba ugenini msimu huu hajaruhusu magoli mengi. Hiyo tu inakuonyesha defensive wise kwamba tumeimprove. Tumekuwa timu ambayo tunaweza tukazuia sana, ingawa uwanja nyumbani imekuwa tofauti kidogo, tumeweza kushindwa kuzuia hasa kwenye eneo la mwisho la uzuiaji kuanzia kwenye kiungo cha chini mpaka kwenye center back, ndio kuna shida kidogo hapo, na hasa alipotoka Wilson Nangu pamoja na Yusuf Kagoma kwenye mechi yetu ya mwisho hapa tukiwa nyumbani. Niseme tu ni maboresho ambayo yanatakiwa kufanywa kazi kwenye uwanja wa mazoezi ili yaweze kutoa impact chanya kwenye uwanja wa ushindani. Kwa leo wachezaji wawe makini, ni bora tutoe draw tena kuliko kufungwa, kwa sababu tukifungwa pressure itakuwa ni kubwa, na mimi naiombea kila heri timu yangu nikiwa mwanachama kindakindaki wa klabu hii kubwa, lakini nikiwa mashabiki wa Simba kindakindaki na maarufu wa klabu ya Simba hapa Tanzania. Kwa hiyo naitakia kila heri timu yangu leo huku ikicheza dhidi ya Petro iweze kupata matokeo, lakini pia niwatakie wachezaji wetu afya bora na Mwenyezi Mungu awalinde wasipate majeraha, maana baada ya kumalizika kwa michezo ya CAF tutarudi kwenye NBC Premier League ambako macho yetu yote yameelekezwa huko, kwa sababu ndio kombe pekee lenyewe pamoja na CRDB Federation Cup ndio ambako tumetolea macho. Sababu msimu huu tumepoteza Mapinduzi Cup, CAF Champions League ndio hivyo tumeshindwa qualify. Kwa hiyo cha msingi nguvu kubwa tutaziwekeza kwenye ligi kuu pamoja na kwenye CRDB Federation Cup.
Sawa. Pengine hii ni alarm sasa kwa Simba kujiandaa vyema next season kwenye CAF Champions League.
Inaweza ikawa ni alama nzuri sana kufanya vibaya.
Ni alama nzuri kwa viongozi wetu, lakini pia kwa yote anahusika kuifanya timu iweze kukaa sawa ili timu ile msimu ujao iweze kuwa nzuri. Kwa hiyo kimsingi tunatamani msimu ujao tuone msimu wa mafanikio, kwa sababu kila siku tumeahidiwa tutanyonya kesho, tutanyonya kesho. Haifiki hiyo kesho, lakini msimu ujao uwe ni msimu wa vitendo na wala sio maneno, kwa sababu tunakaa miaka 5 sasa, tumekaa miaka 4 hatuna ubingwa wa NBC Premier League, timu haijafanya vizuri, lakini nini cha kufanya? Kwa lazima tukae chini tujue na nini cha kufanya ili timu irejee kwenye ubora ule ambao tunautarajia.
Kiufundi zaidi umekiona kikosi chako pale, wachezaji wapya wakina Anse Aura wameingia pale, wakina Kibabage. Unafikiri mfumo upi ni mzuri leo hii kitactic zaidi, kiuchambuzi zaidi kwenda kuwavaa Petro?
Mfumo wa 4-2-3-1, mfumo wa 4-2-3-1. 4 3 4 2 3 1, 4 2 3 1 ni mfumo ambao unakuwa na mshambuliaji mmoja mbele, nyuma acheza viungo watatu washambuliaji kwenye pattern ya 3. Huo ndio mfumo ambao unakupa nafasi ya kushambulia kwa wakati na kurudi kwa wakati timu ikiwa iko off possession, ikiwa haina mpira, manake kutengeneza kitu kinaitwa rest defense, manake ni umbo au shape nzuri linaundwa wakati timu ikiwa off possession, ikiwa haina mpira kwenye eneo la nyuma ya uzuiaji, kuanzia kwenye mstari wa katikati wa ulinzi kuja nyuma mstari wa mwisho. Hiyo ndio mfumo ambao mwalimu anatakiwa kwenda nao, ambao utampa nafasi ya kuingiza, kumtumia kama Libasse Gueye kwenye eneo la kulia na kumtumia Anicet Oura kwenye eneo la kushoto, lakini nyuma yake kiungo mshambuliaji awe ni Abraham Morris, mshambuliaji wa mbele wa mwisho anakuwa ni Selemani Mwalimu kwenye eneo la ushambuliaji. Then katikati anakuwa na Yusuf Kagoma akipea anaweza na Nabi Kamara, then kwenye center back pale wakapo Rushine De Reuck akiwa labda na mchezaji mwingine Vedastus, kwa sababu tumesikia bado na Nico majeraha na ni Wilson Nangu. Kwanza kaweka Vedastus pale akaingia au Taule akapea na Rushine De Reuck, then pacha za zile mbili Kapombe kulia, kushoto akawepo Nickson Kibabage. Kwa uwezo wao hizi pacha mbili, uwezo wa kudribble, kuoverlap, kukimbia na mpira, kuanticipate kwenye eneo la flanks, mimi sina shaka tunaweza kupata matokeo mazuri.
Kwako Kibisawala bado utaendelea kukaa bench kwa Anse Aura?
Kwa sasa hivi aanzie bench kwanza ili tuweze kuona Anicet Oura atuofa nini kwenye mechi zinazokuja, kwa sababu Kibisawala hata mechi iliyopita aliingia lakini hakuwa na impact ya moja kwa moja. Lakini tulimuona Anicet Oura alikuwa na impact walau hata ya kuifungua defense, kuzalisha hatari kwenye eneo la box la mpinzani, lakini kupeleka pressure kubwa, kuifanya safu ya Esperance isipate utulivu kila wakati. Hiyo ilikuwa ni advantage kwa upande wa eneo la attacking la Simba kuliko ambavyo aliingia Elie Mpanzu Kibisawala ambaye alionekana most of time anacheza defensively, anacheza chini na sio juu ya eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo akiingia Anicet Oura kuna ile direct impact inakuwa ya moja kwa moja kuliko ambavyo alivyocheza Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa hiyo aendelee kukaa benchi ili Anicet Oura apate nafasi ya kuonesha kile ambacho anacho ili wana Simba zuri. Lakini pia leo sioni sababu zote za msingi kumweka Enos Jospin Liomba kwenye eneo la ushambuliaji.
Loemba, of course.
Leo amweke ni bonge moja. Brother yule mchezaji
Na Simba natamani pia kumuona.
brother yule ni mchezaji hatari sana Kongo pale Brazzaville. Ndio mchezaji bora Kongo Brazzaville kwa sasa. Yaani akiingia uwanjani akishika mpira watu washangilia.
Mali kweli kweli.
Bonge moja la fundi. Yaani yule anatakiwa ndo acheze leo tuone, afu kija kwenye NBC Premier League pia acheze. Tumuone impact yake, tuchukue ubingwa mechi zote ambazo zinabakia tushinde.
Sawa. Kufanya vibaya kwa Simba kumekuwa pia kuna kelele nyingi kwamba uchumi unashuka, pengine hii klabu kuto kufanya vizuri, ni kama pia mambo yanakuwa haendi vizuri kwa wafanyabiashara. Ni kweli?
Kufanya vibaya kwa Simba ni collective factors. Sio sababu ya mtu mmoja, ni sababu nyingi ambazo zinapaswa kufanyiwa matibabu ya haraka ili Simba irejee kwenye ubora wake.
Yaani nazungumza kiuchumi kwa watu mbalimbali ambao biashara
Of course na negative impact. Yaani Simba iki drop kunakuwa kuna ile negative impact ambayo inapatikana kuanzia kwa biashara, wawekezaji na watu wa kawaida. Hata sisi content zetu zinakuwa haziendi Simba ikiwa inafanya vibaya. Lakini Simba akifanya vizuri content zinakwenda kwa sababu Simba perform. Na ndio maana watu wote tunatamani Simba afanye vizuri, kila mmoja aweze kufanya kunufaika na kufanya kwake vizuri kwa Simba.
fanya vizuri.
Na ndio maana kelele zinakuwa nyingi. Yes.
Sawa. Young Africans mzigoni leo dhidi ya FAR Rabat.
Ni mfupa mgumu ambao unahitaji meno makali kutafuna.
Yanga leo?
Yaani leo ni mfupa mgumu ambao unahitaji meno makali kutafuna.
Kwa nini?
Kwa sababu ukiangalia FAR Rabat ana nafasi kubwa ya kupita. The same Yanga Africa ana nafasi kubwa sana ya kupita. Yanga leo akishinda Amequalify tayari. Yes.
Shinda leo.
Akishinda leo. Ukiangalia FAR Rabat yuko nyumbani kwake. Kinachompa advantage Young Africa ni kwamba anacheza kwenye eneo ambalo kama ni neutral ground, kwa sababu wana adhabu ya kutokuwa na mashabiki. Kama ni neutral ground, Yanga ana advantage kwamba vile kelele, pressure ya mashabiki, atmosphere korofi ambao wangekutana nao Morocco, leo hawezi kukutana nayo kwa sababu tayari hao jamaa wanabani. Hiyo ni advantage moja kwa moja kwa Yanga Africa. Kwa possibly anaweza akawa ni amepata comfortable zone ya yeye kumpelekea afanye vizuri kwenye mchezo wa leo. Lakini ukiangalia FAR Rabat wanasema nini leo kuhusiana na mechi? Ni mechi ya do or die, kwamba if they will lose today, maana yake hawawezi qualify na wao wanataka waondoke wao na Al Ahly. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo hapa leo ni vita kubwa, ni vita ya ukanda wa UNAF dhidi ya CECAFA zone. Yaani hapo ni vita kubwa leo ambayo kila mmoja atamani aweze kuondoka na alama ili walao apate nafasi nzuri ya kuweza qualify. Kwa hiyo kwa kikosi cha Yanga kisikilivo, mechi ya leo itakuwa ni ngumu sana. Na ukiwatizama FAR Rabat walifungwa pale New Amaan Complex, sidhani kama leo watatamani Yanga washinde. Kwa hiyo Yanga leo ana kibarua kizito pale FAR Rabat.
Una shaka na kikosi cha Young Africans? Namna wachezaji wao wapi?
Shaka ipo, kazi leo wanayo Yanga.
Quality ile nazungumzia individual performance ya mchezaji.
Wana wachezaji wazuri to some extent. Wana wachezaji wazuri ambao wana impact kubwa, na umeona mechi ya kwanza dhidi leo FAR Rabat watafanya kila wanaloweza, hata goli la mkono, ili mradi wapate matokeo.
Hamna mashabiki unajua leo. Pengine ile pressure
Na kuambiaje, pale ni Uarabuni na wao wanataka qualify. Kwa leo Yanga la kibarua kizito.
National ilipata alama moja pale.
Of course wale wanajuana, unajua ukanda wa UNAF ni watu wanaofahamiana. Pressure ambayo wali introduce mashabiki wa FAR Rabat dhidi ya mechi ya National Ahly. Hiyo pressure wao National Ahly wanaijua. Kuna uwanja wa Cairo International Stadium, ni pressure ambayo kila siku ndo maisha yao. Kwa hiyo of course kulikuwa hakuna impact yoyote kama wako nyumbani. Lakini mwisho wa siku uliona mechi ilazimishwa sare. Kwa quality ya National Ahly, Yanga anapokea chuma mbili, unaweza kwa quality ya FAR Rabat anatoa draw na National Ahly. Kwa hiyo maana yake mechi ni ngumu sana leo. Yanga naona na nafasi ndogo sana ya kushinda Yes, kwa Yanga Afrika kushinda leo.
Leo nafasi ni finyu sana.
Mimi nampa FAR Rabat, anaweza akashinda leo.
Nampa FAR Rabat kama ni Ah.
Yuko ugenini, yes. Kwa sababu yupo nyumbani, mazingira mengi yanaweza kumfavor.
Yanga akipoteza leo pengine naye tunaweza tukamweka kwenye kundi gumu sana kwa.
Yes, kwa sababu atakayobakia mechi moja ya nyumbani dhidi ya JS Kabylie ambayo anatakiwa ashinde goli za kutosha ili aweze kufanikiwa kufuzu. Yes.
Kwa na maana uzioni timu zetu zote kwa ujumla kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika?
Zinaweza zikatoka zote.
Zote?
Zinaweza zikatoka. Ametangulia Simba, anaweza kafuatia Yanga Afrika na hata shirikisho kule. Wanaweza pia wakatoka wote.
Wakatoka wote. Na maana huoni nuru kwa timu za Tanzania.
Bado sijaona nuru. Nuru imekuwa ni kwamba ligi yetu imeweza kutoa timu nne. Hiyo ni credit kubwa. Timu nne kuingia mashindano ya CAF msimu huu, lakini credit ya pili mambo the beautiful baby. Hey just Sinza hiyo wazee. Oh, mnaona Sinza? Eh? Hiyo Sinza jamani. Mungu wangu. Tuende niko okay sawa. Sasa credit ya kwanza ni timu zetu nne zimeingia kwenye mashindano ya CAF msimu huu. Shirikisho timu mbili, Azam na Singida Black Stars, lakini CAF Champions League timu mbili, Simba na Yanga. Hiyo ni credit kwa bodi ya ligi, ligi kuu na TFF. Tuwape kongole. Credit ya pili, timu zote hizi nne zimeingia hatua ya group stage kwa mara ya kwanza. Hiyo ni credit kubwa, ndio kanda pekee ambayo imeingiza timu nne, au ndio nchi pekee ambayo imeingiza timu nne kwenye group stage ya CAF Champions League, au ndio ligi pekee NBC Premier League imeingiza timu nne kwenye nini? Kwenye hatua makundi ya group stage. Kufuzu kwenda hatua ya robo finali ni another story. Ndio maana nasema inawezekana timu zote zikaishia hapa.
Natumai bana tusinene tukamara kwa sababu baadaye tutakutana pia, tusubirie ni nini ambacho kitajiri. Mi nikushukuru sana ndugu yangu.
Kila la heri Singano. Kazi safi sana unafanya. Wewe ni mmoja wa watangazaji bora sana na Mungu akusaidie ufike mbali.
Shukrani.
Siku moja nikuone BBC, nikuone CNN, nikuone Al Jazeera, nikuone Super Sport, Sky Sports huko. Sema amina.
Shukrani sana.
Sema amina.
Amina.
Haya.